Nikatoa manguo kwa utaratibu, akaniambia we lala hapo, chukua hii simu uweke wapi pale kwa dirisha. Akachukua simu yake nikaeka hapo kwa dirisha, mi nikalala. Akatoka nje akaenda akanunua cucumber. Kununua cucumber akakuja nayo akaivalisha CD. Mi nikashindwa kwani hizi ni gani tena? Mi akaniambia wewe usistuke, kwani unastuka msichana, usistuke. Hii ndo kazi, we bora si utakuwa unakula, mtoto wako hata anapata maziwa. Umesema hunanga maziwa, mtoto wako atakuwa akipata hadi maziwa. We nikasema we acha tu nijaribu, juu ni siku ya kwanza acha nione vile kutaenda. Mi nikalala, akamaliza kuvalisha hiyo cucumber CD, akanipanua miguu. Akaniambia sawa, chukua hii kitu ujifunike sura, juu si kenye tuko na haja nazo si sura, ni hizi vitu zingine. Hadi unamwaga anailamba, anakushikashika matiti. Nikamwambia we usinifinye matiti, usisahau mimi ni mama nanyonyesha. Maziwa inaweza toka kibahati mbaya.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Sana.
Karibu sana kwenye stori zetu. Umekuwa shabiki wetu for how long?
Sana. For 5 months I.
5 months. Vitu zenye mademu wanaongeanga hapa ni vitu zenye huwa wanadanganya ama ni ukweli?
Ni ya ukweli kabisa, huku nje si kurahisi.
Huku nje siku rahisi.
Si kurahisi. Mi vile nimejionea mambo mingi sana.
Uko tayari kutuelezea stori yako?
Kabisa.
Karibu sana. Kitu cha kwanza, you are a black beauty. Unajua hivyo?
Najua.
Unajua ni karembo?
Asante.
Ukizaliwa ulikuwa unajua wewe ni mrembo?
Sikuwa najua. Juu nilikuwa mdogo.
Lakini unaambiwangwa?
Naambiwangwa.
Na mabeshte ama mtu wako ama wote.
Wote.
We ni mama?
Eh.
Kuna watoto wangapi?
Mmoja.
How old are you?
20.
20 na tayari uko na story ya kutupea.
Ni vile nimejionea huku nje siwezi kosa kitu ya kuambia watu.
Uliingia street ukiwa na miaka ngapi?
18 years.
18 years. Mtoto wenye uko naye ako na baba?
Ana.
Eh?
Ana baba. Baba yake hata sijui hata mwisho kumuona ilikuwa lini.
We listen, we hear, but we don't judge, okay? Karibu sana. Ulisha apply ID yako?
Niko na ID.
Uko na ID? Twende kazi, we ni mtu mzima. So, umetokea mtaa gani?
Nimetokea Huruma, niishi Huruma.
Huruma. Rush kunasema aje?
Kuko tu poa, kuhangaika tu.
Kuhangaika. Okay, karibu sana. Mi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega. Nataka labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na life ya ghetto ukiwa mtoi pale ilikuwaje?
Mi kwa majina naitwa Emily Wangari. Nimezaliwa hapo Huruma. Sasa niko na 20 years old. Mi maisha yangu ya ghetto, mimi nilikuwa na stay na my mom. But mama yangu alikuwa young cause mi ndo first born na mi ndo last. So mama yangu alikuwa ule mtu anapenda starehe sana, anapenda sherehe sherehe juu bado pia alikuwa young. So tulikuwa tunakaa na mama yangu, unapata hadi mama yangu ameniacha nikiwa mdogo, anaenda huko maklabu, anakuja akiwa mlevi. Anakuja anaanza kunitusi, nikimwambia ki mama unaniaibisha kwa ploti, anaanza kunitukana. Nakuaibisha nini? Mimi na wewe unaniambia kaa nani kwanza? We nani kwangu unaniambia hivyo? Ananiambia ukijisikia umekuwa mtu mzima, unaweza toka uende uolewe, pia unakuwa umenijazia nyumba. We, nikashindwa gai. Mamangu mwenyewe anaweza niambia hivyo. We, ni anti yangu ndo akanichukuanga. Tukakaa na anti yangu, tukaishi vizuri until vile nilifikisha 16 years. Niko na anti yangu pia yeye, hakuna vile hatuletani vizuri. Yaani pia yeye mambo ananionyesha ati juu mamangu anipendi. Nikaona siwezi ishi naye, nikasema acha niende, juu niko na marafiki acha niende. Ndo nikaendanga kwa street. Hiyo harakati ya kuwa kwa street nilikuwa nafanyanga kazi Eastleigh ya kufua manguo. Naenda.
Ngoja, kabla tuende Eastleigh, umepeleka mbio, turudi hapa mtaa kwanza.
Hii time madha anakuambia hivi, ulikuwa una feel aje?
Obvious lazima ufeel vibaya juu unapiga hesabu mbona we mama yako anakutreat hivyo na ukiangalia beshte zako anaishi maisha mzuri. So unapata hadi ile hadi kukula kwenyu ilikuwa shida. Most ulikuwa unakula supper, hadi breakfast unakaa hivyo, lunch unainama inapita. So mimi hadi alikuwa anakuambia hadi asikupate kwa wenyewe. Ukipatwa kwa wenyewe ujue lazima utapigwa. Unafanya nini kwa wenyewe? Umeenda kuambia unasikia njaa. So unapata umekaa tu hapo nje umeboeka. Mtu anakuuliza, "Eh, Wanga, mbona umeboeka leo?" Unamwambia, "Ah, si kuboeka, ni kutulia tu, umetulia." Akajua chenye unapitia kwenyu. Maisha wewe.
Sometime maybe ulikuja kuadmire, maybe ukuwe na Buddha pia one what you passing through.
Lazima utamani kuwa na mzae. Lakini mzae wangu aliendanga. Juu aliona mamangu anapenda rara, akaoanga mtu mwingine.
Akawaacha.
Ni mi tu peke yangu, akatuacha si wawili.
Ulitry ku reach out, ushaita try kutafuta Buddha?
Nishaijaribu lakini sasa hata mzae mwenyewe hata simjui juu aliniacha nikiwa mdogo. Sasa nitatafutaje mtu sijui? Na pia huwezi ukiuliza mama yako anakuambia usishinde ukiniuliza maswali za ujinga.
Na shule ulikuja ku drop ya form?
Class 8 ndo ilikuwa mwisho. Juu hadi mokoro pia alikuwa anafanya hizi zote cause pia alikuwanga desperate.
Hii time unakuja kumaliza class 8, nani alikuwa anakusomesha?
Mama yangu tu alikuwa ananisomesha. Vile ilifika class 8 akakosanga fee. Ah, pia mi nika drop. Nikaanza kustay home nakaa. Kazi yangu tu ilikuwa kukaa home.
Wewe uliai admire umalize shule pia ukuwe na maisha kama mademu wengine, ama lengo lako kuu ilikuwa nini ukisoma?
Mimi nilikuwa natakanga kusoma ama pia nilikuwa naambianga mamangu kaa hizi nisomesha basi anitafutie course, nifanye course. Juu nilikuwa napendanga course ya catering.
Oh no, it's okay. Now, twende moja kwa moja mpaka pale Eastleigh. Unasema ulikuwa unafanya Eastleigh, ulipataje job Eastleigh? Nani alikuintroduce pale job Eastleigh?
Ni madam fulani alikuwa anaendanga huko asubuhi na mapema. Anaenda huko anafua, anarudi jioni mausiku usiku. So ndo nikamuuliza kama mi naweza pata, kama msichana miaka mimi anaweza pata kazi huko. Akaniambia kazi waangaliangi miaka hiyo ya kufua. We bora unaweza fua, we uko sawa. Nikamwambia sawa. Siku gani unataka tuende? Akaniambia hadi ukitaka tuende leo tunaweza enda nikuonyeshe. Nikamwambia sawa. Akanipeleka, kuna mahali wanakaanga kaa stage ya wamama wamekaa hapo. Mnakaa hapo, mmoja anaitwa. Mtu yoyote anaitwa anaenda anafua. So mi nikakaa hapo ndo nikapata mtu wa kufulia, Muislamu. Nikaenda nikamfulia na akaniambia pia vyombo naweza osha. Nikamwoshea hadi tu vyombo. Hiyo siku the next hiyo siku sikukaa. Vile alinilipa mi nikaenda home juu nilikuwa nishapata kitu ya kukula. Nikachukua doo mi nikaenda home. Haya, kesho yake ikafika hivyo, nilikuwa naendanga kwa huyo juu huyo mama aliniambia nimemfulia vizuri, akaniambia naweza taka nikuwe nikienda kila siku namfulia ama namwoshea tu vyombo, nampangia nyumba yake hivyo. So mi nikamwambia ni sawa. Nikakuwa namfulia, kesho yake hivyo hivyo, ikafika mahali nikaona we nimeanza kugonjeka juu ya baridi, kushinda shinda kwa maji, juu hadi kuwe kunanyesha, lazima uende umfulie, umfanyie kazi. Nikaona hapana, nikaona we acha tu niende. Mi kazi bado ni mzito pia, juu pia unashinda umeinama, mara uko kwa maji, si unaelewa? Ndo hiyo harakati ya hivyo kuacha kazi nikapatana na jamaa, kijana. Nilikuwa 18 years old hiyo time. Kapatana na yeye. Akanipenda, alikuwa, huyo jamaa alikuwa dingo, alikuwa mwizi. Huyo jamaa akanipenda, tukapendana, hivyo hivyo. Akaniambia ati kaa naeza msaidianga kuingia na yeye mboka. Juu hiyo mboka ndo aliniambia, hii mboka ukikubali kuingia, hapa ndo tutakuwa tukikulia na tunalipia nyumba na hii do. Na hiyo mboka tunafanya. Nikamuuliza mboka gani? Akaniambia wewe usijali mboka yenye tunaenda kufanya. We bora si unataka pesa, unataka kuwa smart kama wasichana wengine. Nikaona yenyewe, nikamwambia mimi naweza taka pia. Akaniambia sawa. We ikifika magiz Nitakuwa nikikuja na kupea weather jacket, unavaa jacket, tunaingia ingia, tunaingia ingia. Nikamwambia ina ile. Tukaenda siku ya kwanza kanipeleka, kanibuyia manguo, ma dress hivi, manguo smart smart. Nikachukua hizo manguo, ikafika usiku tukaenda kazi. Sasa mi kazi, akaniambia kazi yangu itakuwa naenda mahali kuna stage, kuna mapikipiki, naita mtu mmoja wa pikipiki, ananibeba, nampeleka place fulani, ananishukisha hapo. Sasa huyo jamaa atakuwa hapo. Yaani mi najua mahali nimemwacha. Atakuwa hapo, mimi napeleka huyo jamaa hapo, huyo jamaa, huyo mtu wangu anamuibia na tunaenda. Hadi mimi mtu wangu ananiibia. Yaani huyo mtu asisuspect tuko wawili tunajuana. So ikakuwa ni hivyo. Mi nachukua mtu wa pikipiki, tunaenda, namwambia hapa ndo nimefika, nashuka, najifanya namtumia pesa, ndo mtu wangu anakuja, anatuibia. So akishatuibia huo mtu yani tunaanza kuhangaika, tunaanza kuulizana, twende police station ama. Ewo mtu akaniambia, we fanya aje, juu we ni msichana, we enda tu home. Acha mi nitaenda police station. Nikamwambia sawa, acha mi niende home. Mimi najua mahali tunakutananga na mtu wangu. So naenda hapo, tunapatana, tunaulizana, yani kuna place tulikuanga na nyumba vacant, tukiiba vitu tunaeka huko. So mtu wangu akaniambiaje, sasa hiyo ni round 1, bado kuna round 2 na round 3. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza round 2 ni ya wapi? Akaniambia round 2 ni ya klabu, wewe ndio unaingia. Sasa unaona umevaa sexy dress, mi sasa ndo naingia. Nikamwambia sawa. Unaingia huko, unachukua hii dawa yenye nimekupea, si uko na mbaba zapo, mnakaa na yeye, mnakunywa drinks hivyo hivyo. Ukiona amezubaa unamrushia hiyo dawa kwa kinywaji. Juu hiyo dawa ilikuwa ile ya kumelt, ina melt haraka, si lazima ati urinse rinse hiyo kikombe ndo imelt. Kamwambia haina shida. Nikaingia klabu, nikanunua ka Smirnoff kangu hapo, nakaa nikikunywa polepole, ndo mtu anajileta. Sa jamaa ikikuja niambie vile ananipenda, namwambia si ukae chini hadi tuongeongee. Tunakaa tunaongea ongea, namwambia nibuyie katot, ananibuyia. Nikiona amezubaa namfanyia nini, namrushia. Kumrushia, nikiona anakaa ni kaa amelegea legea, ni kaa anadai kudenga, ni kaa anataka kulala. Naanza kujifanya ni mtu wangu, naanza kumshikashika, naanza kumuita babe, babe, nikimsearch search. Chenye ako nayo kwa mfuko ndo natoka nayo. Hivo hivo namuibia, natoka naenda. Napatana na mtu wangu, namwambia hii ndo mimi nimepata. We, nikaambia mtu wangu juu mi sijazoea hii kazi, si unipe tu time kadhaa nifikirie kwanza. Juu mi naona we naeza shikwa na naeza pigwa vibaya. Akaniambia, so hii ni nini unataka nikupe time ufikirie? Hapa hakuna kitu ya kufikiria. Hii ni kazi tu rahisi yenye unaweza jifikiria. Nikamwambia hapana, nipe tu time, wewe si unanipenda? Akaniambia mimi nakupenda. Tukakaakaa, nikamdanganya nimepata kazi. Ndo ati nisikuwe nikiingia hiyo kazi yake ya usiku. Akaniuliza kazi ni gani? Nikamwambia wewe usijali, wewe si bora unataka pesa pia wewe. Akaniambia eh. Nikamwambia sawa. Akaniambia hiyo kazi uko ukienda, akaniuliza mshahara ni pesa ngapi? Nikamwambia bado sijaenda kuongea na mwenyewe. Juu kazi ilikuwa ya nyumba. Si ndo nikapata hiyo kazi ya nyumba, nikaenda nikafanya fanya kidogo. Huko kazi ya nyumba inatakikana ati uamke 5, ufanye kazi zako, juu alikuwa na watoto wawili huo mother, unaangalia watoto wake wawili. So ikafika mahali nikaona kai, mimi hizi kazi mbona zinanilemea? Juu mi sijui ni roho ya kukataliwa ama. Juu mama alikuwanga na roho mbaya, mi nilikuwa naona akiwa na roho mbaya, na pia mi sipendi mtu ananiongelesha vibaya. Unaniongelesha vibaya na unataka nikufanyie kazi. Nikaona hapana, nikatoka nikarudi kwa huyo jamaa. Tukakaakaa mwezi ya kwanza, ya pili, si ndo nikashika mimba. Nikashika mimba ya mtoto wangu. Kushika mimba ya mtoto wangu akaanza kuniambia ati wewe nani alikwambia mi nataka mtoto? Mi sikukwambia mi nataka mtoto. Nikamwambia sasa unataka mi nifanye aje? Akaniambia mimi nataka uiflash. Nikamuuliza ati ni flash, mbona nitoe mtoto wangu na huyu ndo mtoto wa kwanza? Nitajuaje nikimflash nitajuaje kaa hiyo mayai ndo nilikuwa nayo peke yake nikikosa kuzaa? Akaniambia we basi we jua vile utafanya na huyu mtoto wako. Nikamwambia sawa basi we niweke tu hapa hadi ni siku nitazaa na siku mtoto wangu atafikisha hadi 6 months ndo nitatafuta pahali pa kuenda. Juu alikuwa anajua pia nilikuwa nimemwambia sina kwetu.
Akaniambia ina shida, wewe utakuwa ukikaa hapa. Nikamwambia sawa. Nikakaa, mimba ikagrow, ikagrow until vile nilizaa. Nikaendanga hosi, nikazaa. Huo jamaa hata hakuwa anakuja kuniangalia. Hadi ile vile mtu analetwangwa fruits ama nini hakuwa ananiletea. Mi ilikuwa tu mimi na Mungu wangu. Mimi nikakaa, nikakaa, ikafika siku ya kudischargiwa hosi. Nikaambiwa ati wewe unafaa unadischargiwa leo. So upigie watu wenyu waambie unatoka leo, wakulipie bills. Nikaanza kuuliza huo nurse, sasa napigia nani na mimi sina wazazi? Mi tangu nikuja hapo ushaona mtu amekuja kuniangalia? Akaniambia sasa atafanyaje na nini kazi si yake, pia yeye ameandikwa. Akaniambia niende niongee na social worker. Nikaenda nikaongea na social worker, so, juu nilikuwa nimefanywa CS. Social worker akaniambia sasa akaniuliza sasa mimi nitakusaidiaje aki msichana? Nikamwambia mi basi kama mtaki kuni discharge na sina watu wa kukuja kulipa bills, ngojeni nikaeke kidogo nipone, at least nipone nikuwe cleaner basi huku. Niwaoshe hadi siku pesa yenyu itaisha. Akaniambia na msichana, itabidi umefanya hivyo juu sasa mimi unataka nikusaidia aje? Hivyo ndo wasichana wanadanganyanga hapa ati wana watu wao na wako na watu wao. Nikajaribu kumsikiza kumsikiza akakataa. Nikarudi huko kwa room mahali nilikuwa nimeacha mtoto. Nikakaa hapo nikilia tena, social worker ndo akanipata hapo. Akaona yenyewe niko serious. Akanipea siku moja. Alikuwa ananipea siku moja aone kama kuna mtu tena atakuja kuniangalia. Akaona hakuna. Ikabidi ameni discharge. Nikatoka, nikachukua mtoto wangu hiyo siku. Juu hadi manguo za kumvalisha ilikuwa shida. Sikuwa hadi na manguo. Ilibidi nimemwrap na towel. Kuna kofia nilikuwa nimebuyngi 50 bob. Nikamvalisha hiyo kofia, nikamwrap, nikatoka. Hadi Uber sikuwa nayo. Ilibidi nimetembea, nikatembea nikaenda hadi kwa mtu wangu. Mi kuingia hivi kwa mtu wangu ndo nikapata mtu wangu ako na wasichana. Pia akaniona akastuka, akaniuliza nani amekwambia ukuje na umekuja kufanya? Nikamuuliza unataka niende wapi na mtoto ni wako? Na unajua mi sina watu wetu na mamangu sijui penye aliendanga. Akaanza kuning'orea, akaanza kuniambia, we hiyo ni shida yako, utakuwa ukikaa hapa na utakuwa ukijua nini utakuwa ukikula. Nikamwambia aki unaweza nifanya hivyo na at the first place ulinipata uliniambia unanipenda, ulikuwa unanipendea nini basi? After ushanifanya mama ndo unanikataa. Akaniambia we nimekwambia utakuwa ukikaa hapa na ujue nini utakuwa ukikula. Nikamwambia sawa, haina shida, bora silali nje, acha nikae. Nikakaa nikakaa, ndo msichana mwingine alikuwa hapo akamwambia, akaambiaje huo jamaa, huu bado ni mtu, ako na mtoi wako, hata kama utakuwa ukimpatia kitu kidogo anakula, hiyo haiwezi kuwa shida, acha tu akaekae, huwezi mfanya madharau na mtoto ni wako. Jamaa akasema haina shida. Sasa ikakuwa ananiambia nipike ugali na mboga ndo nitakuwa nikikula breakfast, lunch, yani kila saa hiyo ndo nitakuwa tu nikikula, hata kuwa akinichange hadi nini diet. We nikasurvive tu na hizo ugali na mboga, nikakaa nikakaa nikakaa. Ujamaa ikafika hata place at huo jamaa anakuja na wasichana ananiambia hadi nitoke kwa kitanda niende kwa kiti wamalize shughuli zao. Nikaona huyu jamaa ananibebaje, mbona ananibeba hivyo? Nikasema haina shida, acha tu nivumilie juu hakuna place naeza enda. Nikakaa, mtoto wangu akafikisha miezi 2. Manguo zote zenye nilikuwa nazo zenye nilipewa zikamwacha. Hakuwa hadi na pia nguo ya kuvaa juu nilikuwa nimepewa manguo na majirani. Nikasema nilikuwa na 100 mbele nyuma, nikasema hii 100 yenye niko nayo hii ndo nitaenda nayo Koch na mtoto wangu nimnunulie manguo. Hiyo kesho yake ikafika ndo nikaendanga Koch. Mtoto tu akiwa na miezi 2 bado hadi sijapona. Juu hadi ule mtu wa kukuangalia ati ndo umezaa huna. Nikaenda Koch na mtoto wangu, nikafika Koch, nikambeba vizuri, nikaanza kuchagua manguo za watoto. Nikiona huyu mtu mwenye anauza yuko rada na fee, inabidi nimeiba. Na huku mali nimebebea mtoto wangu nazificha huko kwa leso. Nachagua, nachagua, nikiona hii imenibamba na nazirusha huko. Sasa unapata hapo mali nimechagua nguo, nimechukua mbili za kulipa na zingine nimeficha huku. Hizo mbili ndo nalipa. Sasa napea huyo mtu tena naenda place ingine, naanza kuchagua chagua naficha. Hivyo hiyo ndo ilikuwa kazi yangu. Hadi nione manguo za mtoto zimetosha. Juu nilikuwa pia na shawl, nimemfunika na shawl. Sasa si rahisi ujue nimeficha manguo huku ndani. So nikaendelea hivyo, nikachukua manguo, nikamaliza, nikarudi home. Nikakaa, mtoto wangu akafikisha 3 months.
Nikasema acha nitoke juu kuna beshte yangu fulani anakuanga na watoto na hananga bwana, acha niende kwake nione kama atanisaidia na pahali pa kuishi. Ndo nikaenda kwa huo beshte yangu, akaniona akafurahi, akaniuliza na nini unafanya huku saa hii? Hata huyu mtoto wako amefikisha miezi 4. Nikamwambia hapana, ndo ako na 3. Akaniambia na kwa nini huyuko kwa mtu wako? Nikamwambia we, mimi kwa mtu wangu, mi madhara wamenifanyia, mi imefika mwisho, nimeona siwezi vumilia. Akaniuliza madharau gani? Nikamuelezea. Huo beshte yangu akaniambia juu sasa mi sina kazi mzuri, sasa tutasurvive aje hapa na wewe? Nikamwambia, nikaanza kujifikiria, nikamwambia aje, hadi mimi nitakuwa tu nikitoka na huyu mtoto, naenda pia mimi natafuta kitu kidogo. Akasema haina shida, ndo pia mimi juu niko na watoto wawili tuweze kukula, tushikanishe hiyo do tuko tukipika. Nikamwambia sawa. Kesho ikafika, nikakaa, nikaanza kujifikiria, naanza kushindwa nitatoa wapi kazi, ama nirudi ile Eastleigh na mtoto nikuwe nikifua. Nikaona hapana, nikasema acha tu nitoke, nijipe tu shughuli, siwezi kosa kitu ya, siwezi kosa kazi na huko nje. Nikachukua mtoto wangu, nikatembea, nikatembea, nikafika Eastleigh, nikasimama. Ai, nikaona hapo stage hakuna watu. Nikasema acha niende nikae hapo. Nikakaa hapo ningoje ati niitwe na mtu, nikakaa nikakaa nikaona hakuna mtu ananiita. Nikachukua tu huo mtoto wangu tukaenda hadi tao. Ni mguu nilikuwa natembea. Nikafika tao nikapata jam imeshika. Nikasema hapa hapa ndo leo nitapata sapa. Nikaanza kuingia kwa hizo majam, naanza kubishia mtu, watu wako na gari nambishia kioo, namuuliza kama naweza kuwa na mbao ama tena nisaidie niweze kubuyia mtoto wangu kitu ya kukula. Juu hadi maziwa yangu iko inatoka, juu hadi hakuna kitu nakula ama nakunywa. Nikaendaenda hivyo nikabishia bishia watu nikiitisha kitu ya kukula, ndo mbaba mwingine akaniona. Akaniuliza ni nini unafanya na mtoto mdogo kwa jua? Nikamuelezea story yangu venye iko, venye napitia. Akaniambia shida tu ni kukula, nikamwambia eh, na mahali pa kukaa. Akaniambia mimi chenye tu niko nayo chenye naweza kusaidia nayo ni kitu ya kukula, na si ati ni kubwa, ni kiasi tu. Nikamwambia sawa. Akaniambia pale si kuna supermarket, twende hapo nikubuyie kitu kidogo. Tukaenda hapo supa, nikamwambia mtoto wangu anakunywanga uji. Akanibuyia unga ya mtoto ya uji Famila, akanibuyia unga ya ugali, nini salad, hivyo. Nikachukua, nikamshukuru, nikamwambia asante kwa hii kidogo umenipea. Singepata mtu mzuri kaa wewe, hivyo hivyo nikamshukuru. Akaniambia iko sawa, na unaishi wapi? Nikamwelezea penye mimi naishi. Akasema woi, siku ingine, akaniambia nimpe namba juu nilikuwa na simu katulituli. Akaniambia nimpe namba ndio siku yenye anapata kitu kidogo anaweza nitumia. Nikampatia namba, akachukua, mi nikarudi home juu nilikuwa nishapata maunga, hizo manini, na nikapata pesa kidogo, nilikuwa nimeduruduru huko kwa watu. Nikasema hii itakuwa ya mboga. Nikarudi nikapata huyo beshte yangu hayuko. Nikaingia kwa huyo madam jirani. Huyo madam jirani akaniona akaniuliza, na umepotelea wapi? Juu alikuwa ananijua. Nikamwambia mi niko tu, nilikuwa kwa mtu wangu, huko ndo nilikuwa naishi. Akaniambia we, nauliza ulipatanga mtoto? Nikamwambia nilipatanga mtoto. Akaniambia hebu mlete nimshike. Kumtoa hivi anapata hadi mtoto wangu manguo amevalishwa, zinakaa tu shida. Akaniuliza kwani huo nani alikuwa amekuoa mwenye hadi hawezi buyia mtoto wake manguo? Nikamuelezea, akaniambia woi maskini. Akaniambia kesho juu niko na beshte yangu fulani alizaa, nitaenda nimwambie nipatie hizo nguo nikuletee uvalishange mtoto wako. Nikamwambia utakuwa umenisaidia sana. Juu hadi mimi kupata hiyo 200 ati niende coach kubuyia mtoto ni shida. We, akasema aki unapitia taabu. Akaniambia sasa huyu mtoto wako akigrow tu hivi kidogo, tafuta tu mtu akukalilia na yeye utafute kazi ya kufanya. Juu hapa nje si parahisi. Nikamwambia yeye si parahisi juu mimi mwenyewe nishaanza kujionea maneno. Woi, nikasema hapana, kai. Nikakaa, nikakaa. Ndo nikapatananga na mademu wengine kwa barabara tu akitembea. Nikawasimamisha, nikawauliza, juu nilikuwa nasikia story wanaongea, wanaenda wakiongea, jana nilipata sijui customer. Akaanza kuniambia, oh, nikasema acha niwasimamishe, niwaulize kama mimi naweza pata kazi. Nikawasimamisha, nikauliza saseni, akasema poa. Nikawauliza huko mahali nimesikia mkiongelelea, pia mimi naweza pata space?
Akaniambia huko huwezi enda ka ujulikani, lazima uko unajulikana ndo uingie hiyo stage. Nikamuuliza ni kazi gani? Akaniuliza wewe umetusimamisha, wewe umesikia tukiongelelea? Nikamwambia yes, nimesikia. Akaniambia sawa basi, na huko hufai kuenda hivi vile umevaa, huko kuna valiwangwa tu decent. Nikamuuliza aje? Akaniambia kai, unafaa unavaa tu, yani unavaa tu smart, unakuwa smart na si manguo refu refu, fupi fupi ili upate customer. Nikamwambia sawa, saa manguo fupi nitapata wapi? Nikamwambia, nikawa explain ya mashida zangu, wakaamua kunisaidia. Wakaniambia hadi tunakuanga na ka room tunaishingi magirls. Kama utakubali kuishi na sisi ni sawa. Nikamwambia sana niko na mtoto, mtu anaweza enda na mtoto? Akaniambia huko hufai kuenda na mtoto. Wewe ni utafute mtu akikushikia unampea kitu kidogo kutoka kazi. Nikamwambia sawa, acha nitatafuta mtu akuwa akinishikia. Ndo nikapata place fulani kulikuwa na daycare. Nikauliza huo mama kama naweza acha mtoto. Huo mama akaanza kulia ati mtoto ni mdogo sana, huyu si mtoto wa kuachwa. Nikamwambia huu ni wa kuachwa kwa sababu ashaanza hadi kukula. Nikamwambia mtoto anakunywa uji na anakula paipai, anakula malenge, huo si ni mtoto mzima anaweza achwa. Akaniambia sawa basi. Akaniambia bora mtoto pia sikuwa wa kusumbua. Nikamwambia mtoto si wa kusumbua. Huyu mama siku ya kwanza akakubali nimwachie. Nikamwachia siku ya kwanza, nikaenda kwa hao mademu, wakanipe manguo, wakanisaidia na zao. Wakanipe manguo, wakanipaka makeup, tukaingia usiku sako sasa. Tukaenda stage huko tao tukasimama, akaniambia hapa hapa ndo sasa stage. Hapo unasimama tu, ukiona mtu hata kama hajakuja ama hajakuita, wewe unaenda tu unamuuliza. Nikamwambia sawa, nitajaribu juu sijaifanya hii kazi before, nitajaribu. Wakasema sawa. Wakaniambia wewe utakaa hapa, si tunaenda huko ndani, si tufanye huko ndani. Nikamwambia sasa mimi mnaniacha hapa na hata sijui vile hii kazi mtu anaanzanga. Akaniambia si kuanza, wewe unasimama tu hapo. Ukiona customer wewe unaenda wapi? Unaenda hapo. Nikamwambia sawa. Siku ya kwanza nikasimama, ndio jamaa akakuja. Yeye mwenyewe ndo alijileta hadi kwangu. Akaniuliza we msichana mdogo kwani unafanya hii kazi? Nikamwambia mi ni ufanya, wewe unataka nini imekuleta hapa? Umeletwa hapa na maswali ama? Akaniambia na unaongea vibaya. Nikamwambia si kuongea vibaya, wewe nini imekuleta? Umekuja kuniuliza hapa maswali. Akaniambia sawa basi, unataka? Nikamwambia nataka, obvious, si ni pesa nimekujia. Akaniambia sawa basi, tukomboe room. Room ya wapi? Nikamwambia ya hapa. Tukaingia hiyo room, tukafanya shughuli yetu, akatoka. Juu nilikuwa pia muoga, juu sikuwa nimezoea hiyo kazi. Siku ya kwanza kwanza ni hivyo tu haraka haraka. Ai, nikaona pia hiyo kazi imenilemea juu sijai. Nikarudi kwa beshte yangu, nikamwambia we mi hii kazi imenilemea. Akaniambia aje, basi kuna dem fulani pia anakuanga na kazi safi. Kwa unaweza enda kushingi, huyu hata atakupea nyumba free na huku ukikula free. Nikamwambia aje? Akaniambia we acha ndakushikanisha na yeye. Nikamwambia sawa. Akaniambia aje, acha jioni nikitoka kazi nitakupeleka. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza na mtoto naweza enda naye? Akaniambia wewe usijali na mtoto, wewe enda na mtoto. Ndo nikaenda kwa huo dem. Kwenda kwa huo dem alikuwa anakaa jamaa jamaa hivi, boy boy. Huo dem akaanza kuniambia, rada ni gani msupa? Nikamwambia rada ni safi. Akaniuliza unadai aje? Nikamwambia si uongee na huyu rafiki yako juu ni yeye amenileta. Rafiki yake akamuelezea iko hivi hivi na hivi. Huo dem akakubali. Akaniambia na ujue hapo utakuwa ukikula unaishi na on one condition. Nikamuuliza condition gani? Akaniambia mimi utakuwa ukinipea pussy na yani unakubali nikufanyie kila kitu na nikuchukue hadi video. Juu hii ndo pesa mi hutafuta na mi hutafuta pesa na wasichana. Nikamuuliza aje? Akaniambia we tulia, kesho ikifika nitakuonyesha vile hii shughuli mi hufanya. Nikamwambia sawa. Si tukalala, kesho yake ikafika. Akaniambia aje, vua manguo. Nikamuuliza ati nivue manguo na we ni msichana? Akaniambia we, si wewe unataka kukaa na unataka kukula. Enyewe nikapiga hesabu venye nimepitia huko nje na hapa ndo mtu ananipe chakula na ananipe pahali pa kukaa. Nikasema nakubali. Mi nikatoa manguo kwa utaratibu, akaniambia we lala hapo, chukua hii simu uweke wapi pale kwa dirisha. Akachukua simu yake nikaeka hapo kwa dirisha, mi nikalala. Akatoka nje akaenda akanunua cucumber. Kununua cucumber akakuja nayo akaivalisha CD.
Mi nikashindwa kwani hizi ni gani tena? Mi akaniambia wewe usistuke, kwani unastuka msichana? Usistuke. Hii ndo kazi. Wewe bora si utakuwa unakula, mtoto wako hata anapata maziwa. Umesema unanga maziwa, mtoto wako atakuwa akipata hadi maziwa. We nikasema we acha tu nijaribu, juu ni siku ya kwanza, acha nione vile kutaenda. Mi nikalala, kamaliza kuvalisha hiyo cucumber CD, akanipanua miguu. Mi msichana ashaanza hadi kunilamba huku chini. Ashaanza kunilamba, kunilamba, akachukua Arimis, akanipaka, akijirecord tu, akiongeanga, akisema yes, this is how we do it. Yes, akiniambia ati au ongea na wazungu mtandaoni. Sasa hivyo ndo anafanyanga, analipwa. Mi akachukua cucumber na vile ilikuwa nono, Mungu. Akaanza kuniambia kwanza wewe ndo mzuri, umezaa lakini kitu bado ni tight. Nikamwambia ni venye nimezaa na CS. Akaanza kusema hey, hizi sasa ndo tunatakanga vitu vulai, vitu tight tight. Nikamwambia hebu fanya kenye unafanya umalize juu mimi naogopa. Akaniambia si unaogopa ama unataka kufunikwa sura? Nikamwambia mimi naweza taka unifunike sura. Akaniambia sawa, chukua hii kitu ujifunike sura juu si kenye tuko na haja nazo si sura, ni hizi vitu zingine. Wewe nikasema hapo pako afadhali juu sura yangu inafunikwa. Msichana akaanza kunilamba, yani anakanika ananyonga na mimi. Anaanza kunilamba, hiyo cucumber ananiingiza, pia mwenyewe anajinini huku chini, hadi unamwaga anailamba, anakushikashika matiti. Nikamwambia we, usinifinye matiti, usisahau mimi ni mama nanyonyesha. Maziwa inaweza toka kibahati mbaya. Akaniambia si kwa nguvu, ni kwa utaratibu, wewe usikuwe na pupa. Kwani wewe ndio unajua, kwani wewe ndio unanifunza? Nikamwambia we sawa. Tukaendelea, tukazoea ni hivyo ni hivyo, anatumiwa do. Sasa mimi nikaendelea hivyo nikazoea, nikaona kama ni kitu ya kawaida. Hadi ni mimi nilikuwa namuuliza rada, masaa ya mboka imefika ama kuna customer? Akaniambia customer wako we kuja kama kawa, ingia bafu, oga, jimwagia hadi salad ndo ushine. Nilikuwa najimwagia hadi salad ndo ni shine. Mi nalala namsetia kitu vizuri, anaanza kazi zake. Mi anaendea cucumber kaa kawaida. Kwanza namwambia tafuta ile nono. Hiyo ndo mzuri, hiyo ndo ndasikia imenifikisha. Anatafuta, anakuja, tunaanza shughuli. Mi anani hata mi mwenyewe ndo hadi saa hii sitaki kufunikwa sura, nishazoea. Namwambia hadi sura usifunike, mpaka anaanza kufanya hivi. Ananifanya mpaka namwambia yes baby. Yes, I like it. Anafanya vitu mzuri mzuri. Hadi mpaka nikaanza kumwambia hadi baby daddy wangu hakuna kitu alikuwa anafanya. Sasa hii ndo nasikia inanifikisha. Nikamwambia we hata ingewezekana, he unanunua ile mashini, ile vibrator, ama inaitangwa hiyo vibrator. We tukazoea, ikakuwa ni hivyo ni hivyo. Hadi tukatoka single room, tukaenda double. Si wazungu wanakubaliana na hiyo mambo. Wanasema huyu ndo anajua kazi, wewe mwenye ulikuwa na yeye hakuna, ni bure kabisa. Yaani anawambia na kizungu. We nikamwambia kwa hivyo na wa sustain, wanasikia nimewafikisha. Anasema we unajua kazi. Na mbona siku ya kwanza ulikuwa muoga? Nikamwambia we kitu hujazoea lazima ukuwe muoga. Akaniambia wewe sasa wewe tunaenda na wewe hivyo hivyo. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa ndo hii nini yetu igrow, utafanyaje? Pia wewe utatoa nguo. Sasa ni mimi na wewe tunasaidiana kazi. Akasema na by the way umefikiria pia, akavua zake. Sasa ni ananifanya na mimi namfanya. Yaani tunashikana. Hadi hivyo mimi niko na cucumber yangu, yani tunafanyiana, si unaelewa? Sasa ikakuwa ni hivyo. Hiyo sasa ndo tulikuwa tushazoea. Napaka hiyo kitu wa Arimis vizuri, kitu ina slide. Ananifanya nikisikia niko sawa namrukia namlalisha. Kwanza yeye ndo mzuri, matiti zake hazimwagi maziwa.
Alo.
Nazifinya kuzifinya nikimuingiza hiyo cucumber. We msichana akaniambia, "Gai Mungu, woi hata heri kukua tu wasichana watu, wasichana ma lesbian ni mzuri." Nikamwambia we, mimi sijasema mimi ni lesbian. Mimi niko hapa juu ya pesa na juu nataka kuishi, juu sina mahali pa kuenda, inabidi nifanye kazi safi ndo niendelee kukaa hapa. Ikakuwa ni hivyo, hadi tukapata beshte mwingine tukamuonyesha kazi. Kwanza huyo demu sasa ndo alijionea visanga. Huyo sasa ndo tulikuwa tunafanya sisi wawili. Mimi nishakuwa mwenyeji. Sasa mimi na yeye ndo tunafanyia huyo msichana. We huyo msichana siku ya kwanza akaogopa, akaona huku kumechemka huku. We akaingia akaogopa, akakuwa akuji sasa. Juu tukaona akuji kabaki ni sisi wawili.
Si tukaendelea. Mi mtoto wangu tu ako tu. Ya amelala huko, si tunamaliza shughuli yetu. Si bora ni pesa.
Mkomboka, mko kazi.
Eh, si tuko kazi sisi. Kenye ilikuwa imenileta hapo ni kazi.
Na hii yote inafanyika mko live.
Si tuko live.
Ni strip chat ama mko wapi?
Sasa hiyo ni mtu tu ametucall wa majuu, ametucall WhatsApp. Yaani sasa ni kaa video call hivyo. Yaani yeye ananyonga pande yake mali yako na si tuko pande yetu. Sasa si ndo tunamfanya anafanya nini? Ananyonga.
So yeye alikuwa anatafuta customers online.
Eh. Sasa si tukimaliza kwanza alikuwa anatupea deposit pesa nusu. Tukimaliza kazi ndo anatumalizishia.
Na hii time umeanza kupata hiyo do ama bado huyu dem bado amekuweka kwake?
Niko tu kwake. Sasa unajua pesa zinaingia kwake, lakini bado pia mimi ananisaidia. Alikuwa pia ananing'arisha. Eh, juu sasa mimi ndo nimefanya akapata pesa. Si mimi ndo mfanyi, yani mimi ndo nafanya apate pesa. Yaani mimi ananifanyia hizo mambo zote nini nini, ndo tukazoea pia mimi nikaanzanga kumfanya.
Mnafanya mchana ama usiku?
Masaa yoyote, masaa na customer anataka. Wewe akisema anataka saa hii si ni hiyo saa. Akisema ni mchana ni mchana, usiku ni usiku, anytime any day unafanya. Juu sasa ni kitu nishazoea hadi sisikii weird, nishazoea. Hadi inafika mahali kwanza alikuwa anataka unashuka vitu refu refu. Unainama tu doggy style kama amekuvuruta hizo mapisi. Eh? Hiyo cucumber unaisikia imefika hadi kwa koo.
We.
Mm? Mambo imechemka.
Hey, watu wangu.
Hiyo mambo si rahisi.
And this is life, ni sababu ya pesa.
Imagine pesa tu, unapiga hesabu mtoto wako ana kitu ya kukula, we mwenyewe unanga maziwa kwa matiti. Hata ukisema utoke hapo utatoka uende wapi? Uanze kulala kwa vibanda na mtoto mdogo. Sasa inakubidi tu umefanya. Eh? Una ati watu wenyu ati mali unaweza enda kuishi nao, una.
Unatokaje kwa huyu dem? Utakaa hapa, ulikaa hapa ama ulikuja ukatoka ama kuliendaje?
Nilikaakaa, nikakaakaa, ndio ikafika mahali tena maclient wakaanza kupotea potea. Wakapotea potea. Sasa ikabidi mimi nimetoka. Nikajipea shughuli juu pia ujue hapo ni kwa wenyewe bado. Huwezi shinda umekaa na pesa zimeisha, utafukuzwa kaa umbwa.
Lakini ulikuwa umeshikashika tudoo kidogo.
Eh, nilikuwa nishaanza kushika dondo nikakomboanga ka nyumba ka 1500.
Ehe. Umetoka kule sasa unakuja kuanza life kivyako, si ndio? Na mtoto wako.
Eh, nishatoka. Mtoto wangu ashagrow, ashafikisha 1 year hapo.
Okay. So umetoka huku unakuja kujikalisha.
Eh, najikombolea nyumba. Nilipata kanyumba kama mabati ka 1500. Hapo ndo nikaanzia life na mtoto wangu.
Ehe.
Eh.
Haya. Life wakati unakuja kuanza sasa, nini unafanya?
Sasa nilikuwa nishapata tu pesa kidogo, nikaanza kununua melon, naeka kwa bucket, naanza kuzungusha. Sasa hiyo ndo ilikuwa kazi yangu. Nachukua melon, nazungusha na bucket, hivyo hivyo. Hiyo na bado nauza. Nauza melon na bado najiuza. Yaani nauza vitu mbili.
Supermarket? Unauza supermarket plus.
Eh, na bado nauza melon. Sasa mi kazi hadi nilikuwa kwanza nilikuwa napenda kuuzia wanaume sana. Juu wanaume ndo wako na pesa. Mwanamke hadi unaweza pata na mwanamke ushinde ukimuuliza melon melon, anakuangalia tu kabla ya kuambia ana ama hataki, anakuangalia tu. Sasa most nilikuwa napenda kwanza kwa watu wa mjengo ndo nilikuwa napenda kuenda.
Halo.
Namuita kando namuuliza melon. Kwanza akinunua melon, hai hai, huo ndo customer wangu. Namwambia na bado nauza huku kwingine. Namuuliza unaweza taka, anasema yeye ama hapana. Sio hiyo harakati.
Akisema he,
Si akisema yeye na tuna exchange number, namuuliza ananiambia masaa fulani na fulani ikitokea kazi tutapatana.
wapi?
Si kwa lodging. Ananiambia place tunapatana, tunaenda tunafanya shughuli zetu. Yeye anaingia ingia na mimi naingia ingia. Hiyo ndio ilikuwa biashara. Unauza melon na bado unajiuza.
Ni pesa ngapi unatafuta? Kwani pesa haitoshi?
Pesa itatosha aje na melon unaweza shinda umezungusha siku mzima na labda umeuzia watu wawili ama watatu. Hizo zenye zimebaki inabidi wewe umeenda na mtoto wako kuzikula kaa sapa. Juu sasa utafanya na zitaharibika. Huwezi zieka tu ziuze kesho. Hizo ni vitu zitaharibika. So inabidi umezikula. So unapata hadi hiyo pesa kidogo unapata. Yaani inakusaidia, unaweza pata hadi 100. Hiyo 100 Ni breakfast utapika ama ni lunch? Sasa ni pesa iwezi kusaidia pia. Sasa inabidi umeuza hizo melon na bado umejiuza pande ingine.
Hello. Melon ukauza hii melon for how long?
Sasa hivyo hiyo harakati ya kuuza melon, hivyo ndo naenda nikitafuta makastoma. Yaani ni makastoma natafuta njia ya kuuza melon.
So ukomboka mara mbili.
Nikomboka mara mbili.
Melon ikianguka, duka iko open.
Duka ifungangu inakuanga open kila saa.
Mama,
Always eh?
Umesema uko na miaka ngapi?
Niko na 20.
We listen, we hear, but we don't judge, guys. We.
Huku nje siku chache. Ukiona mtu anafanya mambo zingine usimjudge. Huwezi jua nini anapitia huku nje. Mi kama mimi nimepitia mambo mingi. Inafika mahali hadi una nguo ya kuvaa. We mwenyewe umevaa nguo zimeisha. Inabidi umepanda kwa ghorofa yenyewe, mahali unaona nguo imeanikwa, unanyanyua, unaenda unaivalia huko mbele mbele. Juu utafanya nini? Una hadi pesa ya kununua nguo ya 200. Inabidi umepanda kwa ghorofa ama hadi unaenda na maslippers zimeisha. Ukiona hizi slippers zimekubamba unaacha zako, unavaa hizo za huo mtu na unaenda. Mtu hata ukiteremka kwa stairs, nani atajua viatu si zako? Hakuna viatu umeshika kwa mkono. Wewe ulienda uka exchange, ukaacha zako hapo ukavaa hizo mzuri. Na unaenda mahali unaenda.
Mama, ukirudi ukishika mtoto wako ukikaa chini, unajiuliza nini kwa kichwa yako?
Kai, mambo mingi sana. Aki kwanza hadi unakaa tu hivi unaanza tu kulia we mwenyewe. Unaanza kusema woi Mungu, hii ni maneno gani aki? Mbona ulikuba, mbona mimi? Mbona si hao watu wengine, mimi tu? Mimi niko na mtoto. At the first place nilikuwa hadi naambiwa nitoe huo mtoto. Hadi tuseme ungetoa utoe, unatoa na nini? Juu kutoa pia si bure. Lazima pesa. Bado unapiga hesabu ni mtoto innocent, huwezi mflash off. Inabidi tu umekaa na yeye. Unaanza kuambia Mungu, woi, asiwahi kubali mtoto wako apitie, usiwahi kubali mtoto apitie mashida. Heri wewe upitie mashida lakini si mtoto. Kitu ya kwanza, huo mtoto, wewe unajua wewe unaweza kaa bila kukula, mtoto wako hawezi kaa. Lazima atake akikaa anakula. Kwanza ni mtoto mdogo, akikaa unampa kitu ya kula. So utafanya nini aki? Ha?
We, hey, hii generation inatupeleka mbio. We listen, we hear, but we don't judge. Mama, kazi ya watermelon ulikuja ukasare, by the time ukuje kusema Titus nataka kuja kwa show yako, ulikuja ukasare ama nini likupush ndio ukuje kwa kuje utoe story yako?
Niliendelea tu hivyo. Nilikuwa naendelea tu, nikitafutanga tu macustomer hivyo hivyo tu naendelea. Hadi mtu akisema hana pesa za lodge namwambia mimi niko na place naweza kupeleka. Mimi niko na mahali. Wewe usijalishwe na lodge. Na ndio pesa ya lodge kuliko ulipe lodge twende tupike. Eh? Unamwambia twende tupike hiyo pesa hata usishinde ukilipa lodge. Niyo 300 twende tupike kwa nyumba. Namwambia mimi nakupikia na bado huku kwingine bado pameiva. Kila kitu iko sawa, iko sambamba. Kumeiva kila mahali, chakula imeiva na bado wewe umeiva.
Umeanza kuleta kwa nyumba.
Nimeanza kuleta kwa nyumba. Juu sasa huyo mtu ashaanza kuliana pesa ya lodge na wewe anakwambia yako na 500 mbele nyuma, utafanya? Alipe 500 na bado alipe 300 ya lodge. Unamwambia hiyo hata hiyo 300 usishinde ukilipa, twende tupike, unatoka kwa umeshiba. Ukisikianga poa. Eh?
Unaleta customer na mtoto ako pale.
Mtoto ako pale amelala. Alafu jue ni mtoto mdogo hataelewa.
Na si customer ni tofauti, si watu ni tofauti, maybe utapata ule mwenye okay, watu aina gani ulikuwa unaleta kwa nyumba?
Mwenye tu umepatana na yeye, mwenye amesema anataka. Yeye ako na haja na mtoto ama ako na haja na wewe? Si ni duka yake ndo ako na haja nayo. Duka ndo imemleta hapo, si mtoto. Yeye hajali na mtoto.
Na mtu akikugeukia kwa nyumba yako, kuna wenye walikuwa wanakugeukia kwa nyumba?
Hapana, sijaipatana nao.
Yeye ni akuja amalize shughuli, kama amenijenga zangu, kama ameingiaingia hivyo ndo yangu na yake imeisha.
So juu umemtoa kwa street kule na umemwambia hii 300 tuende tupike kwa nyumba. Wakati unakuja naye kwa nyumba, mumeagree pesa ngapi?
Inalingana na pesa yenye ako nayo pia. Anaweza kwambia ako na soo 3 na labda una hiyo pesa ya kupika kwa nyumba. Si inabidi umekubali hiyo soo 3, hata akikwambia 200 si unakubali. Lakini wewe unamwambia 200 ni shot moja.
Eh? Na kuna wenye atataka alale mpaka asubuhi.
Eh, si kuna pia wa asubuhi. So wa asubuhi, mchana ni punch. Plus usiku hiyo ni punch ingine. So hiyo ni thao usiku mzima.
Mnaingia kwa nyumba saa ngapi?
Ati tunaingia kwa nyumba saa ngapi? Saa 1 ya usiku. Wa usiku ni kuanzia saa 1 hadi kesho asubuhi. Kesho 5.
Huyu analipa ngapi?
Analipa 600. Inalingana. Sasa akikwambia kona hiyo utafanya, utakataa pesa? He.
Na hapa mahali mnafanyia hii kitu, mtoto ako wapi?
Ako. Ama saa ingine nimemwacha kwa beshte yangu. Nadanganya beshte yangu nimepata shughuli ya kufanya. Namdanganya acha akae hapo, ndakupeka kitu. At least hata mpike. Yes, atakubali. Mimi sinamaliza mashughuli zangu. Ikifika ngware napiga ngasha na muendea. Nasema sasa hiyo ndo nimetoka kazi. Yeye atajuaje? Na hizi kuja pia kuconfirm. Ataniamini.
Na huyu mtoto ukikuja utakuja ukae naye kwa hiyo nyumba hapo hapo mahali mlikuwa na hao wanaume.
Sasa acha nikwambie, kwangu kuna mi nilikuwa na mattress mbili. Moja yenye mi nalalianga na mtoto wangu na hiyo ingine ni yenye hiyo yenye imeisha. Yaani haijaisha sana. Yaani kitu imeisha. Sasa hapo ndo kazi yangu na yake tunamaliziana. Tunamalizia shughuli yetu hapo kwa hiyo mattress. Hiyo mattress ni yangu ya macustomer. Hiyo ingine ndo yangu na mtoto.
Yaani umejipanga hivyo.
Mi nimejipanga. Hiyo mattress kwanza nilitoka nayo huko mahali tuko tunafanya ile shughuli na ule msichana. Hiyo ya kunyonga.
We. Aki kwa hii show nitasikia vitu.
He, na bado mambo ni mwecheche.
Eh, leo watu wangu. Hii. We. Guys, I know you're listening, and this is a very young lady of 20 years, and these are just a sample of girls wenye vitu mnasikia huku nje. Unaona msichana kwa street kamepiga luku fulani, mini skirt, ukimwangalia kabisa unaona huyu ni mtoto mdogo miaka 16, 17, kumbe ni mtu mzima ise. Hey, this life. Mama, are you still doing this?
For now, once once.
Nini ilikufanya upunguze?
Juu ya mtoto wangu kwanza sahii ashaanza kushika network. Pia bado lazima upunguze. Sometimes ni umwacha daycare. Ni umwacha daycare na kuja na customer wangu tunamaliza shughuli na muendea. Hadi naweza mpeleka asubuhi nimchukue saa 5. We bora umeachia huyo mama 50 bob. We iko sawa na yeye. Bora tu mtoto wako asishikanishe. Anajua umeenda kazi. Kumbe kazi inamalizikia tu hapo kwa nyumba. Eh?
Mama, is it lazima ufanye hivi? Ni lazima ulale na mwanaume ndio akupee pesa ndio uweze kutengeneza life yako kuwa fiti, ama kuna kitu unaweza fanya in your life?
Kama hakuna option, inabidi umefanya hiyo kazi. Juu hakuna makazi zingine huku nje.
But you had Ulikuwa na option ya watermelon.
Si rahisi upate kazi. Sasa hiyo ya watermelon, imagine unalipa nyumba 1500 daily, unafaa unakula na maybe umeshinda umezunguka the whole day na melon kwa bucket, umekuja na 100 bob. Utafanya hiyo 100 ndo utakuwa ukisave usave hadi per month hata iwezi fika hadi hiyo 1500.
But
juu utakula, lazima ukule supper, lazima ukule lunch, breakfast juu ya mtoto pia.
But do you think kufanya hivi is something good?
Si kitu poa hata mamangu penye yako siwezi taka ajue. Juu hata kikai hata kaa alini abandon. He, hapana.
Hata sasa ndo anaweza ni abandon kabisa, akipiga hesabu mtoto anafanya sijui shughuli hii shughuli, hata area angezunguka zunguka huko. Azunguke tu huko akitafuta vitu anauza. So utatafuta vitu gani pia? Sasa kazi yenye iko available na ndo rahisi ni hiyo, na ndo iko na pesa ya haraka haraka. So si inabidi umefanya hiyo kazi. Eh?
We? Guys, we listen, we hear, but you don't judge. So mama, nini ambayo we mwenyewe umekuwa ukifikiria mtu mwenye ana watch story yako, umekuwa ukifikiria mi manze, hii kazi siifanyangi kupenda kwangu, mi nikapata kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani, mi manze naweza taka mtu anisaidie hivi. We unafikirianga kitu kufanya apart from kufanya hivi? Ushaifikiria kitu yenye unaweza fanya in your life ikuwe constructive kabisa, ikusaidie we na mtoto wako? Ushaifikiria nini?
Mi nishaifikiria pia, mi most nilikuwa napendanga beauty sana sana. Juu nilikuwa najua napenda kufanya fanya wasichana maurembo, pia hair dressing, kushukana najua. Lakini si huko ile perfect. So hiyo ndo nilikuwa naweza taka hiyo kazi, Mungu. Nikapata tu hiyo kazi naweza sikia tu poa. Hata si lazima iko tu hiyo kazi. Kazi tu yoyote bora ni kazi safi, si hii kazi yenye ni hufanya kazi chafu chafu. Kazi tu safi yenye inaweza nisaidia mimi kwanza mtoto wangu sana sana.
We mwenyewe uko tayari kuweza kubadilisha maisha yako ukose kufanya vitu kama hizi?
100%.
Mtu akakuchukua leo aseme leo anataka ukuwe na salon, anataka hapa kutrain hivi, alafu ukuwe na salon yako, ujione pia unashika pesa kama wasichana wengine. You are beautiful. You're not good for that. Urembo wako, you are so beautiful, beautiful, not for this, okay? Ukuwe na salon yako, ukuwe na mnaitanga aje, ni pedicure, manicure hizo. Have you ever thought of that?
Mi hadi dream yangu nilikuwa naona siku moja tu maybe nitatoka kwa block. Siku moja tu Mungu tu, kuna siku yangu ni venye haijaitimia, nasemanga hivyo. Siku moja Mungu atakubali. Ataona yeye umeteseka ya kutosha, pia wewe choke vizuri. Ha?
Kuna siku moja atakutoa block. You believe in God?
I do.
Mnapatanga time ya kwenda church, maybe kuomba, maybe kuombea mtoi wako. Do you get such a time?
Naendanga Catholic. Juu hiyo ndo kanisa ya kutoka haraka haraka. Juu ya bado kuingia shughuli. Unaenda sasa pesa inatafutwa na njia zote. So ukisema hiyo Sunday uendi kazi na labda hakuna pesa umejizundia, juu pia hiyo kusave pia ilikuwa shida.
Si tumechanganya Mungu jamani.
Sasa utafanya Titus.
But you promise, unatupromise kwamba life can change.
Life inaweza badilika. Ya wasichana wangapi huku nje nimeona imebadilika?
Wewe unasikianga ni vizuri kulala na any man?
Ku?
Kulala na any man.
Asi poa. Hata.
Unatakanga siku moja ukuwe na chali yako tu mwenye anaweza kuelewa, muoane, mkuwe na life fiti. Ushaifikiria kitu kama hiyo?
Obvious, lazima ufikirie. Unasema, woi niko tu na wangu wa roho, permanent tu. Eh?
Ukionanga mademu age yako ama mademu wenye mko hiyo age level, unaonanga wakiwa na life fiti, unatamaningi ukuwe na life kama yao.
Hadi mimi ni huenda na wauliza, nini mnafanyanga mnaishi hivi poa? Mnafanyanga kazi gani pia mimi mniconnect? Sasa unapata labda hiyo kazi anafanya, lazima pia ukuwe umesoma ndio upate hiyo kazi. We labda hujasoma, umefika hiyo class 8, uko na certificate tu ya 8 utafanya, na lazima ukuwe na ya form 4.
But trust me, we have a God of connection, okay? We have a living God. A God once ukiaccept na ukubali kabisa kwamba Mungu nitumikie kwenye maisha yangu, atakusaidia. Shida inatokeanga wakati tunaanza kuchanganya Mungu. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kesho kutwa tuko hapa. Hata Mungu anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa, huyu anataka nini? But be focused, okay? Stay focused, okay? God loves you. And on top of that, tells family you love you. I'm sure umelearn kitu kupitia kwa stori zetu. Kuna marafiki yako maybe ushaiona kwa show zetu wakiwa, wenye ushaiona pia wakiwa kwa hii kazi yenye umekuwa ukifanya. Umewaona?
Wengine hadi tumefanya nao kazi.
Maisha yao wakati walikuja kwa stori zetu iko aje saizi?
Imebadilika. Hadi kuna wenye nimeona wamefungua mabiashara huko nje, wanafanya sahi kazi. Pia mi naenda nakuta tu mmoja namwambia, si basi uniajiri kazi yako nikusaidiange. Ananiambia wewe, pia wewe enda tu peane tu story yako, watu wakusikize.
Amazing. And thank you for trusting in us. Thank you kukuja. At least how are you feeling after kutoa story yako? Una feel aje?
Nimefeel tu kitu imenitoka kwa roho. Roho yangu imekuwa safi.
Ushaishare na mtu mwingine?
Hapana. Sasa hii story utaambia uambie nani? Sasa ni aibu kushinda ukiambia ambia mtu. Hata labda atashinda akikuongea huko nje.
Today we listen, we hear, but we don't judge. Ndio timu ambayo inasikiza story yako. Sawa sawa. Na kama kawaida tunasemanga kwamba no giving up until we make it, okay? Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa utupe nambari yako ya simu na majina kamili so that kama kuna mtu anafeel anataka kuweza kukusupport, anataka kuweza kukuombea, anataka mkuwe naye kwa journey of transformation, bila shaka this is the correct time. Nambari yako ya simu ni?
07 48 63 36 41.
Rudia tena.
07 46 46 63 36 41.
Italeta majina?
Emily Wangari.
Emily Wangari. Emily, kupitia kwa stori yako, we ni msichana mdogo sana. Nini ambacho umeweza kujifunza ama maisha ambayo umeweza kupitia ndani, nini ambacho imeweza kukufunza, kitu ambacho maybe msichana ambaye ako na maisha mazuri pale nje na anachezea wazazi wake na labda anachezea masomo, labda anataka kujiingiza hii side, nini ambacho umejifunza kwa stori yako?
Mi kenye mi tu nimejifunza, ukipata tu wazazi wazuri wenye wanaweza kufunza hadi umalize shule, we shukuru tu Mwenyezi Mungu, usome, umalize shule. Juu huku nje kupata kazi si rahisi. Mi mwenyewe venye niko hapa sahi, ningetamani sana nikuwe nimesoma hadi hiyo form 4. Hata wacha form 4, hata nimalize hadi university ili pia mi niweze kukua vizuri, niweze kukaa maisha mzuri kaa venye yeye amekaa. Huku nje pia usiringe, hizi vitu zikuja na zinaisha. Eh?
Wow. Wow. Thank you so much, our sister, for sharing your story. We listen, we hear, but we don't judge. God akubless na God akuzidishie. Penda mtoto wako. Usitake mtoto wako aishi maisha ambayo wewe umepitia ndani. Sawa sawa.
Eh.
Thank you guys, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Emily kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Ameweza kupeana nambari yake ya simu, ndio hii nimeweza kukuwekea pale. Kama uko na jambo lolote ama uko na anything towards her, unataka kuweza kuongea na yeye, bila shaka nambari yake ya simu nimeweza kuwekea pale. Na wale watu ambao mnakujanga kwa show kuweza kuja kuitisha wasichana picha za uchafu uchafu, video za uchafu uchafu, Emily, if anyone leo hii akuja kuitisha vitu zozote ambazo ni mbaya chafu, nitumie nambari yake ya simu. Hata akikudanganya ati usishow Titus, usiambie Titus, nimeshika wengi sana na mimi huwapigia simu. Akikwambia vile, we nitumie namba because we are here to transform lives, sio kwamba tukurudishe mahali ambapo unatoka. Sawa sawa. Na wewe ukisaidika, saidika na usimame kabisa. Ukue, si unaona wenzako venye wamebadilisha maisha yao. Pia wewe si unataka ukue vile? Pia wewe ukuje upeana ushuhuda wako venye Mungu ameweza kukutendea, si ndio? Na wewe mwenyewe si umesema kwamba unataka siku moja God akutoe kwa block na siku yako inakam, maybe hata ni leo, you know? So yeah, trust in God.
Amen.
And today after this story, go home and pray for this story, okay? Enda uombee story yako, enda uombee yeyote mwenye atakuwa akiwatch story, roho imguza kuweze kubadilisha maisha yako, sawa sawa. And due to that, thank you guys, God our bless. Tunapomaliza, niko na event ambayo ina come up pale Samburu mwezi wa 10. Huwa nakuwekea pale till, na kama unataka kutusupport ile event, charity event, tunaenda kutransform more lives pale, kuweza kusaidia watoto kwenda shule pia. Bila shaka till namba nimeweza kuwekea pale. Kama uko majuu, kama uko kule nje, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97. Unaweza tutumia anything that you have, unaweza tu direct somewhere. Kama uko na kampuni unataka tu partner nayo towards the charity events zenye tunafanya, kama una feel unataka kupartner na sisi pia kuweza kutransform maisha ya wasichana, bila shaka unaweza nifikia au tumie email yangu info@lusegatales.com, ama unitumie email kwenye email yangu personal tituslusega70@gmail.com. Bila shaka nitakuwa nikiweza kurespond. Asanteni sana. God our Abless, awaongezee, msiwahi pungukiwa. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.